Hivi jamani, mnamsikia Kobisi huko nje?
Nyie mjomba tumbo kwa hela. Ila Kobisi damu kubwa kwa hela. Yaani hawa kiboko wanaweza kukutoa roho ya Mungu.
We kichaa. Wewe upendi hela? Upendi hela si wa kikala? Jamani, biashara matangazo, mwacheni atangaze. Mshasikia hivyo Dr. Abasi yuko huko lachi lachi kabisa. Atatulisha nani tatuvokuwa wengi kaa tetele.
Ai. Hebu nipishe mimi. Kwa hiyo chuka bado tukatuli sisi. Tunawajua vizuri wewe na kakako kwa pesa.
Ndugu yangu si wapo umeongea la maana. Hivi unakumbuka ile issue yao ya gafu ile, sijui hata ilifia wapi?
Hiyo gafu ya kupewa sisi shilingi 32,000 miezi mitatu. Yaani wale watu wa serikali ya mtaa wanyimi wale. Yaani ni wanyimi mno. Wamechukua ile hela inakuwa nyingi, wanaipangusa pia wanaenda kutumia wao kwa manufaa ya kwao. Nimebwagilia mbali kwa nataka mambo haya mimi.
Dada we leo unawakana.
Hivyo unavyofikiri serikali kuu haswa wakae kule kwenye bunge wapange kabisa walemavu tupate 32,000 kwa miezi mitatu. Kama sio dhuluma tu, ubadhilifu wa mali waliokuwa hapa hapa mtaani tu.
Jamani, kitu kidogo walemavu. Kaa.
Yaani watu wengine sio mnacheka nini? Yaani baada ya kukaa kumwazia mwanao yuko wapi, unacheka tena mijino utafikiri mahindi ya kuchemsha.
Sasa mimi na wewe kuna shida gani? Wako kwa tuna tofauti gani mimi na wewe? Wote tuna hasara hapa.
Ah, kwa kweli hasara.
Wewe naye za.
Na uzae. Kaa, atakuita bibi mtoto kitoka.